Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Leo June 5 mwaka 2018, mwimbaji Shilole amethibitisha taarifa za msiba wa mwanaume aliyezaa naye mtoto wake wa kwanza anayeitwa Joyce, na mwanaume huyo anafahamika kwa jina la Elias Makala. Na kama utakumbuka kipindi cha nyuma, mwanaume huyo aliwahi kudaiwa kumbaka Shilole, japo kwa upande wake alikataa kuhusiana na ishu hiyo. Kupitia Instagram account ya Shilole amethibitisha kuhusiana na msiba huo, ambapo amepost picha akiwa na marehemu na kuandika caption inayosema, "Pumzika kwa amani baba Joyce." Na sisi kama AYO TV tukaona ni vyema kumcheki Shilole na aongelee kuhusiana na msiba huu.
Mimi nimewasiliana na baba mtoto wangu mara ya mwisho hivi nilivyokuwa niko Igunga, nilivyoenda kwenye Valentine mwezi wa pili, ndio niliwasiliana naye na akaniahidi kunitumia 50,000 ya mtoto kwa sababu kutokana na kipato chake. Akaniambia mimi nitakutumia hela yoyote nitakayokuwa nayo 50,000 mtumie umpe mwanangu anunue hata begi la shule. Nikasema sawa. Basi ndio hatujawasiliana tena, ndio mpaka leo nilipopata habari hii ya kifo chake cha ghafla. Hapana, nadai alikuwa amekufa tu ghafla. Sasa sijui tatizo ni nini ilivyokuwa. Taarifa ni hiyo tu niliyopata. Sijapata taarifa nyingine yoyote zaidi ya hiyo. Tunaambiwa sio alikuwa ametoka wapi huko kwenye sehemu za starehe, basi karudi. Sababu sio na mwanamke, kwa sababu mwanamke wake ndio alikuwa anatoa maelezo kama alivyorudi, sio alimfungulia mlango, sio akapewa mkeka, sio alale, alivyolala ndo akalala. Alivyoona sio anatoka mapovu, basi ndio sijui kwa sababu mimi sikuwepo. Kwa sababu mimi niko mbali, taratibu za mazishi kwa huko kwao wanadai kwamba watazika, tumeomba watu wazike Alhamisi ili na sisi tuweze kuwahi kufika huko, kwa sababu tunajua kutoka hapa mpaka Igunga ni mbali, ni mwendo wa siku nzima kwa gari. Nenda na mtoto. Tukumbuke tu kwamba Mungu yupo na tufanye ibada. Kifo kipo muda wowote, hakina taarifa. Sio kama msiba kusema tutapanga arrangement kwamba tutaoana lini. Kifo kinakuja bila taarifa. Kwa hiyo kila mmoja atakufa. Ametangulia mzazi mwenzangu, kaniachia mtoto wa kike Joyce Geoffrey, namlea siku zote, lakini nitaendelea kumlea mpaka hapo atakapokuwa mkubwa. Yenyewe kanalia miaka 14. Hapana, sikuishi naye. Niliishi gani? Niliishi naye si ilikuwa miezi tu 6. Hapo hapo tu nyumbani Igunga ilikuwa. Haikuwa hivyo yani.
Mungu amtie Shilole faraja katika kipindi hiki kigumu, na Mwenyezi Mungu ampumzishe marehemu mahali pema peponi. Amina.